Bima Pub, urahisi wa maisha.
Graceana Bemeye ni MENEJA uendeshaji Benki Kuu ya Tanzania. Tanzania ina majukumu mbalimbali ambayo imepewa na serikali, likiwepo jukumu la kwanza linalohusu masuala ya kiuchumi, kuna masuala ya kuchapisha fedha, lakini pia ina majukumu mengine, mojawapo likiwa ni kuhakikisha kwamba inatoa leseni kwa ajili ya taasisi zote zinazofanya kazi za kujihusisha na masuala ya fedha. Na baada ya kutoa leseni, ina maana taasisi husika ndio inaruhusiwa sasa kuendelea na biashara yake. Inakuwa kwamba unavyowekeza kwenye sehemu ambayo haijasajiliwa rasmi, kuna madhara yake. Mojawapo ni kwamba unaweza kupoteza fedha yako. Kwamba ukiwekeza kwenye sehemu ambayo sio salama, baada ya muda huwezi kurejeshewa fedha yako kama kutakuwa na madhara. Na Benki Kuu inahakikisha kwamba takwa mojawapo la taasisi zinazohusika lazima iwe imesajiliwa, yani lazima hiyo kampuni pia iwekewe bima, zile fedha ziwe zimewekewa bima, zimekuwa secured, kuhakikisha kwamba panapotokea madhara yoyote basi mwananchi anarudishiwa fedha yake. Kwa hiyo tunavyozungumzia taasisi ya fedha ni tunazungumzia taasisi au kampuni yoyote ambayo imepata leseni kwa ajili ya kufanya biashara ya fedha. Na biashara hizi zinakuwa labda kupata mikopo, kuwekeza amana au kufanya biashara nyingine, kubadilisha fedha. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba lazima taasisi au kampuni ambayo inahusika iwe imepata leseni. Ni kinyume na sheria kufanya biashara bila kuwa na leseni. Tunawasa wananchi kwamba waweze kufanya biashara au kuwekeza fedha zao na makampuni ambayo tayari yamesajiliwa, taasisi za fedha, mfano mabenki, na kuhakikisha kwamba fedha zao baada kama zitatokea tatizo lolote watarejeshewa. Wananchi kwamba wahakikishe wanavyofanya biashara wanafanya na kampuni ambazo tayari zimepata usajili kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Mkuu wa chuo cha
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.